Must be done in humility. Biblia inasema Yesu alikuwa Mungu, lakini alinyenyekea. He humbled. Alishuka, alivunjika, alianguka. Akawa anatembea na hao watu mahasla wa kawaida. Anatembea na hao watu tu. Anatembea na hao watu wa kawaida tu. Anakula na wao. Maisha ya kawaida. Watu wanakuja wanamdhihaki. Watu wanakuja wengine wanamtukana. Wengine wanakuja wanamtega na maswali ya hovyo. Lakini yeye alibaki chini. Hata kuna miujiza ingine alikuwa anafanya, anaambia watu, usiambie mtu, enda. Usiambie mtu, enda. Kama utatembea safari ya imani na uende mbali, you must have an attitude of service. No matter how much you give to the work of God. Jalishi vile unatoa. Mungu anaweza kutumia hata ukatoa kiwanja, unaweza ukatoa gari, unaweza ukatoa nyumba, unaweza ukaandika cheki kubwa, unaweza ukatoa scholarship za kupeleka watoto mpaka university ukawasomesha. That must be done with an attitude of humility. Wakati mwingine huwa sielewani na politician. Politician sasa hivi wameanza kuzunguka, hata akinunua kilo 2, akinunua mjane kilo 2, lazima itawekwa kwa Facebook, lazima itatangazwa, leo nilikuwa mahali fulani nikanunulia mjane kilo 2. Leo nilikuwa kwa matanga nikapeana 2,000. Leo sijui nilikuwa wapi nikalipia mtoto fees. Anafanya lakini not with that attitude. Anafanya ili apate publicity. Praise the name of the living God. Anafanya apate recognition. Anafanya ili aende kujisifu nayo, aende kujitangaza nayo, aende kujigamba nayo. Kwa hivyo the attitude is wrong. Even though alifanya vizuri, yes, tumekubali. Kweli alisaidia, tumekubali. Kweli hiyo kitu ilikuwa inahitaji mtu akufanya na akafanya, tumekubali. But the attitude. God is not interested in what you are doing more than how you are doing it. Hata kama utaimba, nimeona waimbaji wakubwa wamerudi chini kwa sababu walikosa kitu kinaitwa humility. Imesema maandiko, na nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo na iwe ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa mwokovu, basi chunguza ndani yako kupatikane ile mind ya Yesu. Mind ya Yesu inamaanisha nini? Ya kwamba unafanya vitu kama Yesu, unaongeanga kama Yesu, unatembeanga kama Yesu. Maisha yako ni kama, being a Christian is becoming Christ-like. Mwokovu si mtu wa kuongea ovyo ovyo. No. Mwokovu ni mtu ambaye anapangilia maneno yake. You know what to say, how to say it, and where to say it. Praise the name of the living God. Na si kila kitu ni ya kuongea. Zingine ni za kuangalia hivi na unanyamaza unaenda. Not because you don't have what you can say. Kuna vitu nyingi unaweza kusema, but it's not necessary. It's not necessary. You don't have to respond to every argument that comes. You don't have to respond to every name ambayo watu wanakuita. Zingine unaangalia hivi, unasikiliza and you walk away or you remain silent. Why? Si kwa sababu wewe ni mjinga, si kwa sababu hauna kitu unaweza kuongea ama kufanya, but because the mind of Christ is in you. Bwana Yesu asifiwe.
Do you have the mind of Christ? So kuna kitu hapo ambacho tumeipata inaitwa humility. How you are doing what you are doing. How? Ni kweli umeleta 1,000. Ni kweli umejengea huyo mama nyumba. Ni kweli umesaidia huyo pastor. Ni kweli unaimba mpaka kweli neema inashuka. Ni kweli unahubiri mpaka watu wanashangilia. Ni kweli unaomba mpaka wanapona, hata wafu wanafufuka. Ni kweli umefanya vitu vikubwa. Ni kweli una nyumba nzuri. Ni kweli una gari kubwa. Ni kweli hivi vitu vyote viko. Everything you are doing for the Lord or for others, you must have the right attitude. And that attitude starts with humility. Be humble. Be humble. You know people that are arrogant. Watu ambao wako arrogant, unasikianga vile anaongea, vile anatembea, vile anafanya vitu. So the first attitude, the mind of Christ is a model of humility. A model of humility. Bwana Yesu asifiwe. A servant does not seek recognition but honors the one that they serve. Unaonaje? Unaonaje wewe kama umeajiriwa na mtu, tuseme umeajiriwa na kampuni fulani, alafu hiyo kampuni ikakutuma mahali, unaenda kujiwakilisha wewe ama unaenda kuwakilisha kampuni? Eh? Umeajiriwa na kampuni fulani alafu ikakutuma, unaenda kujiwakilisha wewe ama unaenda kuwakilisha kampuni? Unaenda kuwakilisha kampuni. Sasa ni kampuni imeenda ama ni wewe? Eh? Sasa wakati umefika pale, wale watatambua presence ya kampuni ama yako? Ni kampuni. Kwa hiyo wakati uko pale si wewe, si ni kweli? Wakati uko pale ni kampuni ndio iko hapo, sio wewe, si ni kweli? So a servant, mtu ambaye ni mtumishi, mtu ambaye ni mtumwa, hutafuta ama uheshimu ama huwakilisha ama hufurahisha yule ambaye amemtuma, lakini haendi kutafuta kujulikana, haendi kutafuta kujiuza mwenyewe, haendi kutafuta masilahi yake, lakini ya yule ambaye amemtuma. That is humility. Bwana Yesu asifiwe. And that's what Jesus did. You don't seek for recognition, but you honor him that sent you. Sasa angalia Yesu. Kila wakati ukisoma Biblia utakutana na statements like, maneno haya yenye naongea si yangu, lakini ni ya yule aliyenipeleka. So katika kila kitu ya kufanya na ya kuongea, utamkuta anasema kazi hizi ninazozifanya ni za yule aliyenipeleka. So kazi zake zote, iwe kwa kutenda, iwe kwa kuongea, kila wakati alikuwa anatafuta kumheshimisha na kumwakilisha yule ambaye alimtuma. Na sisi pia waokovu, we are Christians and we have been called to be like Christ. So lazima tutafute kumpendeza na kumwakilisha yule ambaye ametutuma, ambaye ni Kristo. How do you honor him? Is by doing what he has sent you to do. Bwana asifiwe. You honor Jesus by humbly doing What he has sent you to do. Yesu alimtii Mungu mpaka dakika ya mwisho kwenye msalaba na kaburini. Niliona juzi kulikuwa na mpira ambayo Harambee Stars walikuwa wanacheza. I don't know it was against, ilikuwa nchi gani? Ilikuwa against what? Was Angola. Ruto akasema mkishinda hii kila mtu anaenda nyumbani na milioni 1. Akawaahidi kila player ataenda nyumbani na milioni 1. Sasa unaona wanasukumwa na ile milioni 1. Wakati mtu anataka kufanya mchezo kwa kiwanja anakumbuka mita 1 inangoja. Hey! Hata kama ni kukanyaga, hata kama ni kukanyaga atakukanyaga. Emita imbira. Jamani, hii lazima tuchukue milioni 1. Pengine kwa maisha yako hujawahi ona hata 200,000. Hujawahi ona sura yake. Kwa milango cha kuteni kei mokaluka nyuma hii. Lakini sasa umeambiwa mkifunga kila mtu milioni 1. Walijaribu sana. So kwa nini Ruto anafanya hivi? Why is the president doing that? It's because that team inawakilisha Kenya. Wamebeba jina ya Kenya. Wakati wanashinda, si wao wameshinda, ni Kenya imeshinda. Praise the name of the living God. Watasema ni gani ilishinda? Kenya ndio ilichukua kikombe. Kenya. Lakini Kenya yote ilicheza mpira. Wengine tuko hata tujui mpira inachezwa. Hata kuangalia mimi sijawahi angalia na hata sitawahi angalia. Lakini tunajua tu Kenya ilifanya nini? Ilishinda. That's why the president can commit himself ya kwamba nitatoa milioni kadhaa ili niwapatie. Kwa nini? Kwa sababu you have made Kenya proud. Hapa duniani tumetumwa na Mungu. We have been sent. Kwa Mungu umetumwa. Unawakilisha nchi yako ambayo ni mbingu. Unawakilisha yule alikutuma. Kwa hiyo lazima ufanye bidii kuhakikisha ya kwamba you are honoring yule ambaye alikutuma. Na hiyo ndio Yesu alifanya. Mungu akamwambia, unajua lazima ukufie hawa watu. Lakini hakubishana, alinyenyekea. Kwanza kuuliza vile wengine mnaweza kuuliza hapo, unasema baba ona kurufu yao. Mtu abebe mzigo yake, mtu ajisote, mtu apambane na hali yake, si ni kweli? Lakini alitii mpaka kifo, mauti. Alitii hadi mauti. Humility. You must obey yule ambaye unatumikia, hata kama yale anataka ufanye ukubaliani nayo. But for the sake of obedience, Jesus obeyed even drinking that cup of death. Kikombe ya mauti akakubali kuinywea. Tunaona akiwa pale anasema roho inataka lakini mwili ni ngumu, ni ngumu wapendwa, ni ngumu. Mwili imekuwa ngumu, lakini roho inataka nikufe. Roho inataka nikufe ili niokoe hawa watu, lakini mwili imekataa, mwili imekataa, lakini ilibidi. Tunaweza kuona nini? Anaomba Mungu, kama ni mapenzi yako, si uniondolee tu hii. Aliomba mpaka jasho ikakuwa damu. Si uniondolee tu hii jamani, ni ngumu, ni ngumu. Lakini wakati alisema amen, majamaa wamefika. Ali accepted. Petro akajaribu kukata mtu, akamwambia no, rudisha. Makesha tulikuwa tunaomba Mungu alete mapetro hapa wa kukata watu masikio. Naomba Mungu atuletee mapetro hapa, wale ambao wanaweza kusema nini nini, hauendi na pastor, hauendi na yeye, hakuna hiyo. Na Yesu angekosa kuzuia hawa jamaa, hawangemchukua. Petro alikuwa ameleta shida. Ah, muendi na pastor. Mchana naenda.
You think I'm joking? Hamwendi naye. Huyu hamgusi. Hamgusi. Hakuna jaribu. Wanafikiria ni mchezo, masikio chini. Angeendelea. Angeendelea, angetoa hata shingo. Yesu akamwambia, "No, relax. Hatufanyangi vita ya aina hiyo." Lakini hawangemugusa. So we need some Peters in church. Wale ambao wanaweza kusema waseme, "Hapa ukanyagi, hapa ukanyagi. Mimi sitaenda kwa mlima kuomba. I deal with you." The kina Peters. But look, Jesus took it. Yesu aliichukua kwa heshima na kwa unyenyekevu. Wanawake wanamfuata wakilia, wakamwambia, "Msinililie mimi, si mjililie na mlilie watoto wenu, kwa sababu ndio wamefanya hii." Alafu pale msalabani anawaombea, "Siwasamee Mungu, hawajui kile wanafanya, forgive them." Lakini leo hivi tunaombanga wakufe, si ndio? Eh? Siku hizi si tunawaua. Fire! Ni sawa, we kill them. But Jesus didn't kill them. Jesus didn't kill them. Na mimi niliwacha kufanya maombi ya kuua maadui kwa sababu sasa nitawaua, nani ataona kama naendesha gari kubwa? Sinafaa wakuweko waone nikiendesha gari kubwa, nikiishi nikilala juu, upstairs. Wanafaa waone. Lakini sasa kama niliua wote, they have to be there so that they can see your God and change. Sasa Mungu atakuprotect na nini kama hao maadui hakuna? Mungu atakuprotect na nini kama hiyo mishale haiko? Lazima kuwe na mishale ndio ujue kwamba Mungu analinda watu. Lazima kuwe na vita ndio ujue kwamba Mungu anapigania watu. Atakupiganiaje wakati hakuna vita? Ahadi ya Mungu si kwamba hakutakuwa na vita. In fact, there must be double battles for you to get to know that God can fight for you, that God can protect you. Praise the name of the living God. And listen to me. There is no amount of prayer you can pray itoe vita kwa maisha yako. Kuna mdada alikuanga hapa, alikuwa anashiriki na sisi hapa, akapotea. So siku moja nilimpigia simu nikamuuliza, "Binti dada, sikuonangi church, what happened?" Akaniambia, "Ah, Pastor, nilikuwa nafikiria hata nikikuja kwa hiyo church yako vita itaisha. Sasa hii kuisha, hata ndio imekuwa mingi sana, nikaona tu, ah, acha nirudi Church of God. Kwa nafikiria nikikuja huko mambo itakuwako tofauti." Eh? Hebu niulizie jirani yako, wewe zako ziliisha? Niulizie jirani yako, wewe zako ziliisha? Eh? Wewe zako ziliisha, Miriam? Mimi zangu hazijaisha. Eh? Wewe zako ziliisha? Can I shock you? Hazitawaisha. Hata ukienda kushiriki kwa kanisa ya Yesu, hazitaisha. Eh? Lakini kitu ambacho kinaweza kufanyika ni Mungu anakulinda nayo yote. Si unaona hujakufa? Unaona kati ya hiyo vita yote, unaona wewe ndio huyu. Wewe ndio huyu. Inaonyesha ya kwamba God can protect you in the midst of all the arrows. Hiyo mishale yote na hiyo mitego yote na hiyo vita yote, lakini Mungu amekuhifadhi tu, lakini ziko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwahi kufika mahali ukasema, "Yaani, good news jana ndapare vita na viwe," hazitawahi isha. In fact, hii ikiisha, ingine inakuja. Si hata wewe unaonanga? Inaishanga hiyo, ukifikiria, ukitaka kusherehekea ushindi unapata kesho ingine imezaliwa. Bado unashinda na bandu bene bano bairako moyo mwana. Tapara nanywekha maji. We anza kukunywa maji yako tu na hiyo vita. Kunywa tu maji yako. Amen. God will not allow them to prevail.
Lakini hatawaondoa.